Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi bila wasiwasi. Saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati. Jongea jongea, sisi sote tu sanzuke kadi tama tufike tamati. Jina langu ni Emmanuel Terer na vile vile mfasiri katika lugha ya alama ni Michael Maithia. Naamini kwamba popote ulipo, taarifa ya habari imeandaliwa na waandishi wetu wa habari, lakini kwanza tupate muhtasari. Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 apoteza maisha yake akijaribu kuavya mimba Kakamega. Wakazi wa kaunti ndogo ya Magarini waandamana kupinga upanuzi wa kampuni ya kutengeneza chumvi ya Kurawa. Tutakueleza namna kilimo cha mijini kinaweza leta viwango tofauti vya maendeleo ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, nitumia rafa kupitia 111444111. Bila shaka tuanze na taarifa kuwa serikali imetangaza kufunguliwa kwa baadhi ya michezo nchini. Waziri wa michezo Amina Mohamed amesema maeneo ama vyumba vinavyotumika kujiandaa kwa michezo inaweza kufunguliwa kutoka leo. Vile vile amesema michezo ambayo watu hawatakaribiana itaanza vile vile kurejelewa wakati huu kwa michezo. Kulingana na ripoti hiyo, michezo inayotumia maji mfano kuogelea itaendelea kupigwa marufuku pamoja na michezo inayowahusisha walio na umri wa miaka 18 kwenda chini, ingawa michezo ya kitaifa inayowahusisha huenda ikarejelewa. Tupate kauli yake Amina Mohamed.
Okay, so I'll repeat that again just for clarity. So private fitness clubs may reopen immediately and observe all the containment measures, including strict social distancing, sanitization, hand washing, among other measures as provided in the guidelines. Strict adherence is expected from gym owners and users in this respect. The management of all sports federations, management of training camps, sports academies, sports facilities, and other sports institutions shall ensure enforcement and compliance of these guidelines in order to secure the safety of our athletes, athlete support personnel, all staff, event organizers, and spectators. Further, all sports events shall be planned and executed in accordance with the Ministry of Health COVID-19 directives. I've appointed a lean monitoring and evaluation committee led by the Secretary of Administration, State Department of Sports, to oversee the implementation and the review of these guidelines as needed from time to time. We are doing all this fully convinced that our fraternity is going to be responsible in ensuring that they adhere strictly to the measures and the guidelines that have been provided today by us in conjunction with the Ministry of Health.
Mpenzi mtazamaji, tupo mubashara kupitia Facebook, vile vile kupitia SMS. Kuna mmoja anaitwa Nyutu Nyutu, jina hilo anasema anafuatilia matangazo yenyewe kutoka Mombasa, eneo la Shanzu. Mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano taasisi za kiufundi kote nchini zikafunguliwa mwezi ujao, hayo yote ikitegemea mapendekezo ya jopo kazi linaloongozwa na Sarah Ruto. Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa kudumu Julian Zuan aliyezuru taasisi ya kiufundi ya Sigalagala iliyoko kaunti ya Kakamega. Aidha, Julian amesema kuwa swala la barakoa na usalama wa mabweni kunradhi litategemea usimamizi wa shule.
We have been going around the country to check the preparedness of our institutions for learners when they get back. There's a team that is working on that now, the task force led by Dr. Sarah Ruto that you saw the cabinet secretary set. They are going to work on all the details and the modalities of when who will come at what time. And so, since we are also dealing with adults, our case is a little different from the young ones. These are adults who can choose what they want to do. If they want to keep social distance, they will keep social distance because that is what is good for them. Any time that we are told that we are opening, then this institution is almost ready. We have been to several and a lot of our polytechnics are doing well.
Mpenzi mtazamaji, sote naamini kwamba katika vyombo vingi vya habari tunatarajia kusikiza Rais Uhuru Kenyatta akizungumza leo, lakini bado hatujathibitisha. Lakini swali langu siku ya leo, unadhani atakapozungumza Rais Uhuru Kenyatta aondoe kafyu? Ndio tunauliza swali hilo, nitumie 111444111. Swali langu ni hivi kwamba Rais Uhuru Kenyatta unadhani kwamba anafaa kuondoa kafyu atakapozungumza? Wakazi wa eneo la Kurawa katika kaunti ndogo ya Magarini leo wameandamana kupinga upanuzi wa kampuni ya kutengeneza chumvi ya Kurawa karibu na nyumba zao, wakisema ni hatari kubwa kiafya kutokana na vumbi inayotifuka na kuelekea majumbani mwao. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa kamili.
Wakazi wa Kurawa wanalalamikia hatua ya kampuni ya utengenezaji chumvi katika eneo hilo ya kupanua ujenzi wa kampuni hiyo karibu na makazi yao. Wanasema upanuzi huo ni haramu, kwani kesi kati ya wakazi na kampuni bado inasubiriwa kutatuliwa kotini. Hivyo basi hakuna kazi inayopaswa kufanywa hadi koti itoe mwelekeo kamili.
Mwaka 2014 Kurawa iliweza kufurusha familia nne ikiwemo ya Mzee Ngombo, Mzee Makoko, Ogada na wengineo ili kuweza kupata ardhi kuweka mabirika ya kuvuna chumvi.
Chadi Mwaringa ambaye ni mama watoto wanane anaishi karibu na eneo la ujenzi wa Kurawa anasema kuwa wanawapa kampuni hiyo makataa ya siku 14 kujenga ukuta kati ya kampuni hiyo na makazi yao, la sivyo watachukua hatua kama jamii kuhakikisha wanaishi kwa amani.
Hapa kuko na watoto, watoto nakwambia kila siku tuko hospitali na kupeleka watoto kwa sababu ya mafua, kwa sababu ya vumbi la Kurawa Salt.
Mratibu wa mradi wa Baraza la Haki za Malindi ambalo linapambana na ukiukaji wa haki za binadamu Peter Komora anasema uwekezaji na wakazi wamekuwa na mzozo kwa zaidi ya miaka 20 kufuatia dhuluma inayofanywa kwa wakazi hao.
Lakini baada ya kuingia hii corona wakapata advantage kwamba vile kesi ilikuwa hazifanyiki kotini, wakachukua nafasi kwamba waendelee kubomoa, yani wakaongezea shamba, kupanua hiyo shamba. Kesi ambayo sisi tunajaribu kusukuma kwa akili, wakili wetu hawezi kufika kotini sababu ya hiyo corona, yeye amechukua hiyo nafasi, amepanua hiyo shamba mpaka kufikia kiwango hichi. Ukiangalia pale vile unaona sahihi amebomoa kiasi kwamba hawa wakulima ambao wamepakana kabisa na hiyo shamba wanapata shida ya baridi na vumbi.
Wakazi sasa wanataka serikali kuzuia kampuni hiyo kuendelea na ujenzi na kumpiga faini mwekezaji kwa kwenda kinyume na agizo la mahakama. Kennedy Kimani, Switch TV.
Zaidi ya vijana milioni 1 kutoka ukanda wa Ziwa Victoria wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maendeleo katika suala zima la uvuvi wa samaki na kuwasaidia katika kukabiliana na athari za kiuchumi zinazosababishwa na janga la corona. Mradi huo unadhaminiwa na Benki Kuu ya Dunia kwa ushirikiano na kaunti za Busia, Kisumu, Siaya na Kakamega zilizopo katika ukanda wa Ziwa Victoria.
Jobless Lives Matter. Basically, you're saying that this many young people who are out having no jobs, this many people that are not sometimes being harassed even by other stakeholders along the lake, these mamas who are not having anything, we want them to be able to earn good income and ensure that they put food on the table and also have money in their pockets.
County government of Busia has been able to benefit to an extent of 60 million, and we are also almost launching that program. We are actually launching the fish market. It is underway and also almost to completion.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Mombaka kunradhi, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 kupoteza maisha yake baada ya kupelekwa na babake kwa daktari kwa ajili ya kuavya mimba. Fatma Ngwena ni mwandishi wetu.
Majuto ni mjukuu huja baadaye. Ni dhahiri kwa mzazi huyu, babake msichana wa umri wa miaka 18 aliyeaga wakati alipompeleka yeye mwenyewe kwa daktari mmoja ili kutoa ujauzito aliokuwa nao.
Lenye nawachia, naomba tu msamaha, nimekosa. Naomba tu msamaha.
Kulingana na mamake mwanafunzi Wilkista Adisa wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Shitwa, alikuwa ameelewana na familia ya mwanamume aliyempachika mimba mwanafunzi huyo, lakini baba huyu akaamua kumpeleka bintiye kwa daktari ili kuitoa mimba hiyo kwa shilingi 9,500.
Mtoto aliambia baba yake, baba nisamehe, nimekosa. Nisamehe mara 5 nimekosa, lakini nikizaa mtoto nitarudi shule. Baba mtoto alijibu mtoto, unajua ni gharama gani kwa hii nyumba yenye ninaenda? Wewe ni mama yako, nitaua mtu mmoja.
Mshukiwa ambaye ni daktari aliyehusika amesema kuwa alitumia tembe ambayo si rahisi kupatikana kuwapa wasichana na akina mama ili kuwavya mimba, lakini leo hii ikagonga mwamba na kusababisha kifo cha binti huyo.
Nikawauliza maswali kabla sijaanza kazi. Nikauliza baba kama mtoto anaweza kuwa na shida nyingine yote ya ugonjwa kando na ile shughuli tunataka kufanya. Akaniambia hana ugonjwa wowote.
Mbele ya umma alikiri kupata ujuzi huu kutoka kwa daktari fulani ambaye aliaga dunia na kuendeleza kazi hii hadi wa leo kabla ya mambo kumwendea kisegemnege. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo aliaga dunia kabla ya babake kufika kwa daktari akiwa peke yake na mwili wake kuletwa baadaye ukiwachwa mikononi mwa mamake bila kujua alikuwa maiti. Fatma Ngwena, Switch TV.
Ni taarifa ya kusikitisha kweli kweli. Mpenzi mtazamaji, kupitia Facebook kuna mmoja anaitwa Eman James anasema Rais Uhuru Kenyatta awache kafyu endelee kwa sababu tumezoea, anasema hivyo Eman James. Kuna mmoja anaitwa Emmanuel Simiyu kutoka Kihoto, Naivasha. Nashukuru sana, amekuwa shabiki wangu katika runinga nyingine, lakini asante kwa kunifuata bila wasiwasi. Eman James vile vile, Buchichi Joseph kutoka anasema anafuatilia matangazo kupitia Facebook. Vile vile kuna mmoja anaitwa Corinda kutoka Busia, asante sana. Vile vile kuna mmoja anaitwa Loi kutoka Chuka anafuatilia matangazo vile vile. Kumbuka swali ambalo nimeuliza ni unadhani kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapozungumza anafaa aondolee mbali kafyu? Twende katika mapumziko. Unaendelea kupokea taarifa habari kutoka runinga ya Switch. Upo na mimi Emmanuel Terer na vile vile mtangazaji mbija katika lugha ya alama Michael Maithia anauliza swali moja kwamba unadhani Rais Uhuru Kenyatta afutilie mbali kafyu kupitia 111444111. Kuna mmoja anaitwa Alex kutoka Eldoret anasema Rais Kenyatta afungue baa peke yake. Kuna mmoja anaitwa Jane kutoka Nyahururu vile vile. Kuna Noli kutoka Eldoret anasema kuondolewa kwa kafyu anapinga kabisa. Na vile vile kuna Dennis Yogo kupitia Facebook anasema anafuatilia matangazo hayo vile vile Kenya Kenya. Na kuna mmoja anakwenda kwa Silent Dante vile vile anafuatilia kupitia Facebook. Mpenzi mtazamaji, kilimo cha mijini kinaweza kuonyesha viwango tofauti vya maendeleo ya jamii. Mtindo huu unaendelea kupata umaarufu kwa haraka katika miji mingi ulimwenguni. Switch TV ilipata nafasi ya pekee kutaguzana na mkulima mmoja katika eneo la Kayole. Daniel Kariuki anaarifu.
Kutoka nje ni dhahiri kuwa usanii, uhifadhi wa mazingira kupitia matumizi ya chupa za plastiki ndilo hali katika shamba hili la mjini. Kundi la vijana lilikuja pamoja na kuunda shirika linaloelimisha jamii kuhusu mbinu za ukulima mitaani.
Urban areas have been for long neglected, or they have not been viewed as they can offer solution to food security. So we started this vision of setting up or establishing urban agriculture resource and information centers where urban communities, groups, women groups, youth groups, individuals, schools can actually visit and see what they can do with the limited spaces they have. We know that the limiting factor in urban areas is space. That's why people do not do farming. So we are coming up with technologies and innovation and structures that are ideal or appropriate for urban farming, things that can be replicated in houses, in balconies, in rooftops, road fringes, so that at least we can also contribute to food security in the country. Yeah.
Gregory Kimani, mwanzilishi wa Mwenyegenye Lifestyle, ameshinda tuzo la Wajibika linalotuza vijana 35 ambao ni viongozi bora zaidi walio umri wa chini ya miaka 35. Mkulima huyu mdogo, kijana mwenye maono ya kushirikisha maarifa kwa wenzake na jamii kukuza kilimo cha vyakula vya afya mjini.
Top 35 under 35 Youth of the Year in the agribusiness category. Yeah, so here we are at Mwengenye Lifestyle CBO and Mwengenye Greens. So Mwengenye Greens is a part of Mwengenye Lifestyle CBO that deals with urban farming. This is a resource center that we've created to educate and enable and empower urban residents to adopt and start practicing urban agriculture for food security.
Shamba hili ndogo lilipewa kwa shirika hili na jamii. Eneo lililokuwa la kutupa taka sasa limebadilika kuwa shamba la mboga za aina mbalimbali na vilevile sungura. Cha kushangaza zaidi ni kuwa shamba hili pia linafuga wadudu.
We have a black soldier fly larva, and this is another disruptive idea that we are partnering with a firm known as the Bag Picture. And basically what they do is that the black soldier fly larva is a very efficient decomposer of organic waste. So what we do, we go around, we collect waste from households, from hotels, and basically the market. We bring them to this larva. We put the waste in these containers, and then within a week, they consume like everything. So here we have, these are known as seed trays, and we have here coco peat. Coco peat is a medium that we use to propagate the seeds. Here we have eggplants that are germinating. We do have lettuce here, which we hope to transform them into our hydroponic system. So basically, you just need a small area to propagate your seed. You do not have to have a nursery. This is a nursery, and one of these ones can carry 160 plants.
Kikundi hiki cha vijana kwa jumla lina zaidi ya vijana 60 wanaosukuma mahitaji ya usalama wa chakula, lishe bora, mapato bora na zaidi ya yote hitaji la kujikimu kimaisha. Daniel Kariuki, Runinga ya Switch.
Faith kutoka Tinderet anasema rais asifungue kafyu endelee. Na vile vile kuna mmoja anachangia kuhusiana na taarifa ya mtoto huyo ambaye aliavya mimba, anasema pole kwa familia hiyo bila wasiwasi. Rogers vile vile kutoka Kihoto Naivasha anafuatilia matangazo haya, anasema rais aondoe kafyu. Mpenzi mtazamaji, swali langu ni hivi kwamba Rais Uhuru Kenyatta aondoe kafyu ama kafyu isalie? Zaidi ya wachimba dhahabu 3,000 Lolgorian, eneo la Transmara, kaunti ndogo ya Narok, wameomba msaada na suluhu ya kudumu ili kuboresha usalama wao wakati wa uchimbaji katika eneo hilo. Wachimba dhahabu hao ambao pia ni wanachama wa Lolgorian Farmers of Gold wanaomba kupewa vifaa vya kujikinga wanapoendelea na shughuli zao. Andrew Kero ni mwandishi wetu.
Wanaendeleza shughuli zao za kila siku, wake kwa waume, wanatafuta madini yenye thamani kubwa zaidi, dhahabu. Kinaya ni kwamba mazingira ya kazi na vifaa vya kujikinga ni duni mno. Wakiongea katika kijiji cha Oletinguol, wafanyikazi hao wanalalamikia ukosefu wa vifaa kama helmeti, vyeuzi vya dhahabu, buti, kati ya vingine.
Tunachimba gold locally, hatuna vifaa vizuri wa kuchimba hii gold. Gold iko eneo hili, lakini vifaa vya kutoa hiyo gold as farmers hatuna.
Mwenyekiti wa timbo hilo alipongeza mhisani mmoja ambaye hivi karibuni alitoa mashine ambayo inaweza kutumika kusafisha dhahabu badala ya zebaki ambao ni hatari ya afya.
Alikuja kufunza watu wetu vile wanaweza kufanya modern, vile wanaweza kuchimba dhahabu wapate mapato mzuri, vile wanaweza hata kusave pesa ile wamepata, kesi msaidia hata watoto wetu.
Msimamizi wa timbo hilo alibaini kuwa janga la korona limefanya hali kuwa mbaya zaidi baada ya shughuli za uchimbaji migodi kufungwa kwa wiki mbili na serikali ya kaunti kwenye juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Mhisani Matt Halles ambaye amekuwa akifundisha wachimbaji hao amesema matumizi ya zebaki na kemikali zingine zilikuwa hatari kwa afya, kwani zinaweza kusababisha magonjwa kama kifua kikuu.
So what I'm doing here is just introducing some new technology and actually talking about safety issues. In the future, I want to create training videos that can be shared through all the mining communities about safer ways to do it, the dangers of mercury, the dangers of cyanide, the dangers of silica, which is one of the most deadly, and the importance of regulations on safety gear.
Na licha ya changamoto zote, wachimbaji hao wamekiri kuwa kidogo wapatacho kinawawezesha kujikimu kimaisha. Na hapo wakinipa tafakari kwamba usiogope kwenda vitani, ogopa kushindwa kwenye vita. Andrew Kiro, Switch TV.
Mpenzi mtazamaji, hali ya ubinadamu inaharibu asili ya ulimwengu na hata hali ya kuishi kwa watu siku za hivi majuzi. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na tathmini ya kihistoria ya shirika la mataifa ya ulimwengu. Hebu tazama.
Mabadiliko yaliyofanywa na miongo kadhaa ya uporaji na sumu ya misitu, bahari, udongo na hewa kutishia jamii, angalau kama mabadiliko ya hali ya hewa, alisema Robert Watson, ambaye alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa nchi 132 ambao ulithibitisha muhtasari wa watunga sera na wataalam 450. Aina milioni 1 ya wanyama na mimea inakabiliwa na kutoweka. Kwa muda mfupi wanadamu hawako hatarini, alisema Joseph Setela, profesa katika kituo cha Helmholtz cha utafiti wa mazingira huko Ujerumani na mwenyekiti mwenza wa jukwaa la serikali la sayansi. Ripoti ya Oktoba kutoka jopo la sayansi ya hali ya hewa la Umoja wa Mataifa lilielezea picha mbaya, vilevile ongezeko la joto duniani, na vilevile ilionyesha hitaji la mabadiliko ya kijamii kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida ili kupunguza ongezeko la joto kwa nyuzi 1.5.
Kupitia Facebook, Florence Edward anasema